Kwa siku mbili mfululizo nchi ya Lithuania imekuwa na ugeni mzito, tunaweza tukasema, na hii ni kutokana na kwamba imekuwa ni mwenyeji wa mjumuiko wa watu mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni hawa wakuu wa nchi na serikali wa nchi wanachama 31 wa muungano wa kujihami kwa maana ya NATO, wakiwa pia na washirika wao wengine ambao walishiriki katika mkutano huo wa siku mbili katika mji mkuu wa Vilnius. Miongoni mwa ajenda kuu ambayo ilikuwepo mezani mwa vigogo hao ni swala la Ukraine, ikifahamika kwamba nchi hiyo kwa takriban mwaka mmoja na nusu sasa imekuwa kwenye mapigano dhidi ya Urusi, na wakubwa hao wamekutana pamoja na mada nyingine walizokuwa nazo, lakini swala la Ukraine lilionekana kutawala, na hasa wakati huu ambapo kumekuwa na shinikizo kutoka kwa taifa hilo ambalo linatamani kuona linapatiwa wanachama wa haraka katika muungano huo wa NATO, lakini pia ikisema kwamba endapo hilo litashindikana, basi kuwa kuna ile ahadi ambayo wataiamini wao Ukraine kwamba itatimia katika swala zima la ndoto ya kuwa wanachama wa NATO. Lakini pia kulikuwa na hoja kuhusiana na taifa la Sweden nalo kujiunga na NATO. Hayo na mengine mengi ambayo yamejiri katika mkutano huo wa NATO huko nchini Lithuania ndio ambayo anatufanya tunakutana katika Chekeche awamu hii, na wakati huu ambapo pia wengine wanajiuliza, je, hii hali ambayo inaonekana NATO anajaribu kutanua wigo katika maeneo mbalimbali inamaanisha nini? Mimi ni Raymond Nyamwihula na karibu sana katika Chekeche. Tutachambua haya kwa takriban dakika tulizonazo chache tu za mjadala huu. Ninao wageni ambao tunaye Ibrahim Rabi, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na tunaye hapa studio. Rabi, karibu sana.
Shukran Ray.
Umefuatilia vizuri ya bwana wa NATO eh?
Jamaa zangu hao.
Jamaa zako. Sawa, lakini mbali na yeye tunaye Abdul Shakur Abud, yeye ni mwandishi mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA kule mjini Washington, lakini pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Shakur, tunashukuru sana, karibu sana.
Asante sana kwa kunikaribisha tena.
Asante, na moja kwa moja nianzie tu kwako kwa hiki ambacho NATO wanakisema kwamba walipomaliza mkutano wanasema hili swala la Ukraine kujiunga na NATO liko katika hatua ya kutoka mchakato wa hatua mbili hadi mchakato wa hatua moja.
Shukran.
Hii maana yake nini?
Kwa hakika ni kwamba Rais wa Ukraine Zelensky amekuwa akishinikiza kwa nguvu sana, anataka kujiunga na NATO, lakini sasa viongozi wa NATO wenyewe wamegawika, na hii ina maana kwamba NATO imechukua uamuzi kutoa ile ahadi ambayo Ukraine ilikuwa inataka kwamba mustakbal wa Ukraine katika kujiunga na NATO iko njiani, iko mlangoni, lakini mchakato wa kukubaliwa au mchakato wa kuangalia lini itajiunga hawajasema. Kwa hivyo iko wazi siku itakayojaliwa, lakini msimamo uliopo ni kwamba hawawezi kuruhusu Ukraine kujiunga na NATO wakati kuna vita. Vita vikiendelea, ina maana kwamba Ukraine ikijiunga na NATO, kutokana na kifungu cha 5, nchi za NATO zinabidi kushambulia Russia, kwa sababu kifungu hicho kinaeleza kwamba mmoja wetu akishambuliwa, sote tumeshambuliwa. Kwa hivyo tangazo la viongozi wa NATO ni kutaka kuhakikisha kwamba katika siku miaka zinazokuja ndo pale Ukraine itaweza kukubaliwa. Nasema kwamba Ukraine yuko pamoja na sisi, lakini hatukubali kwamba Ukraine inajiunga kwa wakati huu. Na bila shaka na Rais Joe Biden ameeleza kidogo mashaka yake, akasema bado kuna matatizo mengine hapo, akimaanisha kwamba kujiunga kwenye NATO, nchi yote ya Ulaya inaweza kujiunga, lakini msingi mmoja ni kwamba lazima pawe na demokrasia iliyothibitishwa, demokrasia iliyokomaa, na hilo ni tatizo moja kubwa Ukraine. Ya pili ni swala la rushwa. Ukraine inafahamika kwamba ni moja kati ya mataifa ya Ulaya yenye rushwa kwa hali ya juu. Kwa hivyo masharti hayo haiwezi kuruhusu Ukraine kuingia moja kwa moja. Hii ni kutaka tu tunaweza kusema kuonesha Russia kwamba tuna nia dhamira kwamba Ukraine hivi sasa iko karibu na kujiunga NATO, lakini kwa hakika ni mbali sana.
Naam, tutakuja tuangalie hili swala ambalo pia linazua mjadala kwamba lini lini lini, kitu ambacho hata Rais Zelensky alikuwa anahoja, anatamani kusikia kwamba wanaambiwa ni lini. Lakini pamoja na hili la kutufafanulia kwamba hatua hizi kutoka mbili kwenda moja inatengeneza mazingira pengine ambayo ni rahisi zaidi kwa wao kuingia katika muungano huu wa NATO, lakini NATO hawa wameenda mbali zaidi kwa kuanzisha kitu kinachoitwa Baraza Jipya la NATO Ukraine. Hili nalo lina mantiki gani kwa pande zote mbili?
Nukta moja mbili kuingia unavyozungumzia wewe ni kwamba kuna utaratibu mbalimbali ambao unabidi kukubaliwa, na nafikiri hapo sasa wamefanya ile hali ya kuharakisha kuvuka ile kuonyesha kwamba maombi yake Ukraine yako yatazungumziwa katika mikutano inayokuja, ikiwa nimefahamu swala lako vizuri.
Aha, sawa sawa. Nashukuru sana Rabi. Tumemsikia Shakur katika utangulizi huu wa hiki ambacho tunakiangalia hii leo. Pengine tuanze kwa kuangalia hatua hii ambayo Lithuania wanamaliza mkutano na mabwana wakubwa hawa bila kumhakikishia Ukraine kwamba ni lini, kwa sababu yeye kiu yake ilikuwa anatamani kujua kwamba ni lini wao wataunganishwa katika muungano huu. Hili swala mnalipokea vipi nyinyi wachambuzi la kutokuwa na tarehe maalum?
Nadhani naweza kusema kuwa wakati Zelensky anakwenda Vilnius alitweet akasema kama alilalamika kuwa anaonekana kama hakuhakikishiwa, lakini Upuuzi alitumia sahihi, lakini anafahamu kiuhalisia.
Tena alitumia neno upuuzi.
Nimekuwa nikizungumza mara kadhaa kuwa hata Urusi alikuwa na haraka ya kuishambulia Ukraine, lakini kwa vigezo, Ukraine hakuwa na vigezo vya kujiunga na NATO kwa kipindi hiki cha karibuni. Ilikuwa ni haraka yake tu, kwa sababu hawa wanachama wa NATO sasa hivi ni 31, ni mpaka wote wakubali. Kwenye hili swala la Ukraine, nchi ambazo zilitegemewa ziwe mbele ambazo zimeshupalia Sweden na Finland kuingia ni Marekani na Ujerumani, lakini kwenye swala la Ukraine wao ndio wa kwanza kuwa wamemweka pembeni, kuwa hebu tulia kwanza, kwa sababu hawawezi kujiingiza kwa hivi sasa kwenye mgogoro, kuutanua mgogoro kuwa mkubwa zaidi. Kujiingiza kwao au kuikubali Ukraine, maanake wanaingia moja kwa moja. Nimekuwa nikisema mara kadhaa kuwa Ukraine kupewa wanachama wa NATO kwa miaka 10 ijayo itakuwa ni zawadi, lakini sio kwa vigezo. Ukraine hana vigezo hata kujiunga na EU. Nilisema hana vigezo vya kujiunga na EU, isipokuwa labda wampe kama ile, kwa sababu tunataka kubeba, lakini kumbeba kwake kutawaumiza, kuwa yani kuwa tunaenda naye hivi kutakuja kuwaumiza wao, kwa sababu wataingia moja kwa moja, hawezi kifungu namba 5 lazima kifanye kazi. Itabidi wajiingize moja kwa moja, kitu ambacho hawawezi kukifanya hicho kwa hivi sasa. Kwa hiyo ndio maana wakaunda ile kamati ambayo inaitwa Ukraine NATO Ukraine, ambaye Ukraine wanamsogeza karibu kuwa moja ya washirika wao muhimu ambao watakuwa wanawasiliana naye kwa karibu. Unajua kumekuwa na hofu moja ambayo Ukraine kwa nini analazimisha? Kwa sababu Marekani mwakani kuna uchaguzi 2024. Wasiwasi kuwa kiranja wa NATO ni Marekani. Sasa kama kutakuwa na mabadiliko ya uongozi kwa Marekani, unakumbuka wakati wa Trump kulikuwaje? Mkutano wa London uliofanyika mwaka 2019, Macron alisema kabisa NATO, akili ya NATO, ubongo wa NATO umekufa. Ni kwa sababu kiongozi kiranja Trump alikuwa haelewani na viongozi wa NATO na alikuwa akiwatolea maneno makali. Alitishia kuiondoa Marekani kwenye NATO kama alivyoiondoa kwenye shirika la afya, kwa sababu aliwaambia nyinyi Ulaya kwanza hamtoi taarifa kamili, uchangiaji wenu kwenye NATO ni kidogo, kwa hiyo sioni hata mantiki ya kuwa. Kwa hiyo NATO hapa katikati waliumba. Sasa kipindi hiki Zelensky anawaza kuwa tusije tukarudi yale, kwa sababu kama watarudi wa Republic pale kunaweza ikatokea lolote, kuwa rais atakayekuja ajaye, manake Biden ana nafasi, Trump bado anaweza akarudi, anaweza akaja rais mwingine yoyote. Je, na yeye atakuwa anaipenda hii vita au atavutiwa na hii vita au ataamua kwenda kwenye njia yake? Ndio maana unaona Biden alisema kuwa tunakuhakikishia, yani alikuwa ameenda kama vile kumtuliza Zelensky kuwa haijalishi mabadiliko yoyote yatayokuja kwenye serikali ya Marekani yatakuwaje, lakini tunahakikishia kuwa uungwaji mkono wetu utakuwa mkubwa. Lakini hii ni mimi kwangu ni kauli ya kisiasa.
Utakuwa mkubwa.
Kwangu mimi ni kauli ya kisiasa kwa ajili ya kupoza upepo, kwa sababu hatufahamu nani atakuja.
Kwa nini?
Akija Trump usitegemee hiki kitakuwepo. Itakuja upepo unaweza ukageuka ikaja kuwa vingine kabisa na mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo bado kwa Ukraine bado kitendawili ni kigumu sana. Maana yake nini? Wa Ukraine waendelee kuomba dua kuwa Biden arudi kwenye uchaguzi ujao.
Kwenye uchaguzi ujao.
Yeah.
Ninukuu baadhi ya maneno ya Biden ambayo aliyasema akiwa anaelekea kwenye mkutano wa Lithuania. Alipoulizwa na kituo cha CNN, alisema kwamba ikiwa vita vinaendelea, basi sote tutakuwa vitani, tutakuwa vitani na Urusi. Shakur, kwa kauli kama hii na kifungu kile cha 5 ulichokinukuu cha ambacho NATO ndio kinachowaongoza katika swala zima la kujihami inapotokea mmoja wapo anakuwa anaingia kwenye matatizo. Hii ni dhahiri kwamba sasa mabwana wakubwa wanamwambia Zelensky pengine hata kwa kuufumba kwamba sasa hili la Urusi ni la kwako, pambana na hali yako.
Naam, unajua ni hali ya kwamba anawaambia wapambane na hali yake, lakini wakati huo huo Biden anaambia tuko pamoja nawe, manake Urusi ikiwa inashambulia Ukraine iwe inajitetea, lakini ukiangalia kwa hakika ni kwamba toka vita vianze, Ukraine imekuwa ikipata silaha. Kwanza ilikuwa vifaru, mizinga, hivi sasa mpaka mabomu, na sasa Ukraine inataka ndege za F-16. Kwa hivyo ingawa anasema hivi hadharani, lakini kwa hakika unajikuta kwamba ni karibu na vita sawa kati ya NATO na Russia, kwa sababu wanatumia silaha zote za Marekani na Ulaya kupambana nao. Kwa hivyo kwa hivi sasa kama ulivyosema, Biden anamwambia ndio, pambana na Russia, lakini sisi tuko nyuma yako.
Na haya akiwa yanazungumzwa, watu wengine wadadisi wanasema ni ushindi kwa bwana Putin, rais wa Urusi.
Simu naona imeanza kuharibika, sikusikii vizuri, sijasikia vizuri.
Oh, pole. Nasema baadhi ya wadadisi wanasema kwamba kutokana na huku kusita kwa NATO na mabwana wakubwa ikiwemo Marekani ni ushindi kwa Rais Putin ambaye ameonekana anaendelea kuisumbua Ukraine kwa mwaka mmoja na nusu sasa.
Unaweza kurudia tena swali lako? Sidhani kwamba ni ushindi, kwa sababu msisahau kwamba Russia, ndani ya Russia yenyewe kuna matatizo. Kwa sababu hali hii inajitokeza ni kwamba NATO katika miaka ya nyuma, tangu Urusi uliposambaratika miaka ya 1900, ni kwamba NATO walisema kwamba hawatojipanua kuelekea upande wa, hawatoongeza wanachama wake upande wa mashariki, lakini tunaona wanasongelea karibu na zaidi. Lakini sio ushindi kwa Putin kwa sababu ina matatizo yake ya ndani, imedhihirika kutokana na kundi lile la Wagner, na hivi sasa inaaminika kwamba kuna mvutano ndani ya kikosi cha kijeshi. Inasemekana wiki hii kwamba kuna majenerali watano hawajulikani walipo. Kuna mmoja aliyefariki kutokana na kushambuliwa na mzinga na wengine wanasemekana yuko jela. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba Putin amepata ushindi, kwa sababu kama mwenzangu aliposema hapo, Putin amefanya haraka. Kuna kitu alikuwa anakitaka, hakuna mtu anajua, lakini sasa inaonekana amekwama. Hivyo ni swala la kuona kwamba Russia, Putin anataka kitu gani? Na hivi sasa je, hatua gani atachukua baada ya kundi la Wagner kuondolewa? Na kama tunavyojua, amesema kwamba kundi hilo halipo tena, kundi ambalo la wamamluki ambalo liweza kupigana vita vikubwa duniani, kupigana vita vya Ukraine. Kwa hivyo bado kuna ile hali kwamba sio ushindi kwa upande wa Putin. Sidhani kama kuna ushindi kutokana na kwamba NATO haijaruhusu Ukraine kujiunga na NATO.
Shukran sana. Huyo ni Abdul Shakur Abudi, yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, lakini mchambuzi wa siasa za kimataifa, na tunazungumza naye akiwa pale Washington nchini Marekani. Lakini hapa studio pia tunaye Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa. Tunaangalia mkutano wa NATO ambao umemalizika hivi karibuni kule Lithuania na mambo ambayo yamejitokeza, na hasa ikiangaliwa namna gani ambavyo wanaweza pengine kuendelea kutengeneza mstari ambao utazidi kumsaidia Ukraine dhidi ya mapigano yanayomkabili kutoka kwa taifa la Urusi. Tutarejea hivi punde kuangalia mambo mengine yaliyojitokeza. Asante na karibu tena katika sehemu ya pili na ya mwisho. Mimi ni Raymond Nyamwihula, hii ni Chekeche. Tunao wachambuzi wetu hapa tukiangalia mkutano wa NATO ambao umefanyika kule nchini Lithuania na mambo ambayo pengine wameazimia kwa ujumla wake ama nusu nusu, kutokana na kwamba baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatarajiwa havijawa vile ambavyo wengine walikuwa wanafikiria. Tunao wachambuzi wetu wawili, Ibrahim Rabi pamoja na Abdul Shakur Abudi. Rabi, pamoja na swala la Ukraine, kuna hili la Sweden, la Finland, na ni nukuu maneno haya ya Rais wa Marekani Joe Biden, anasema kwamba kuiongeza Finland na Sweden kwenye wanachama wa NATO ni swala muhimu. Kwa nini mataifa haya yawe ni turufu kwa NATO?
Nilishakwambia mara kadhaa hapa kuwa Ray, kuna mataifa ambayo NATO anayataka na kuna mataifa NATO inaitaka. Ukraine anaitaka NATO, NATO wanaitaka Finland na Sweden. Ni vitu viwili tofauti. Maombi ya Finland na Sweden yamechukua mwaka mmoja. Kama isingekuwa kura ya turufu ya Erdogan na Uturuki, manake yangeingia yote kwenye mwezi April. Finland na Sweden wote wangeingia. Naweza nikasema kuwa NATO wanaweza kujisifu kwa hapo walipofikia. Hata ukimsikia Biden na viongozi wa NATO wamesema kuwa tupo kwenye kipindi kizuri zaidi na bora zaidi kwenye muungano zaidi. Kihistoria ni kweli. Ukiwachukulia kuanzia NATO walioanza kuingia kwenye vita za Balkan, kuingilia kati wakati huo, waliingia kwenye vita ya Libya, wakaenda Iraq, waligawika kwa sababu waliingia bila msimamo mmoja. Wakati wanaingia Libya, madola yaligawika, na hata Obama baadaye alikuja kuzungumza hilo katika kosa kubwa alilofanya katika utawala wake ilikuwa ni kuingia Libya. Kwa hiyo ilileta mgawanyiko kwenye NATO ambayo ikakosa uimara.
Kuwepo kwa Biden, kwa Trump kwa miaka 4 kulizidi kuivuruga NATO, ikazidi kupoteza, yani kuwa sasa walirudi nyuma kwa kiwango kikubwa sana, wakakosa ile kusema kuwa kauli moja, NATO wanazungumza moja, ilikuwa hakuna.
Walirudi nyuma.
Vita ya Urusi na Ukraine iliwarudisha kurudi kama kuwa na nguvu fulani, kwa sababu walienda kwa pamoja. Hata migawanyiko yao imeonekana kwa kiwango kidogo sana, sio kwa kiwango kile kikubwa. Hata Uturuki ambaye mara kadhaa amekuwa na misimamo tofauti, unamuhisi kuwa bado yuko pamoja kwenye ile njia yao wanakwenda. Sasa kuunganisha nchi ya Finland na kuileta Sweden kwenye muungano huu ni mafanikio makubwa sana. Hizi ni nchi za daraja la kwanza, tofauti na Lithuania, Estonia, Latvia zilivyoingia kwa pamoja. Huwezi kufananisha na kuunganisha nchi kati ya Sweden na Finland.
Na Finland
Hizi ni nchi kubwa, zina majeshi imara, zimeendelea, zina kila kitu ambacho NATO wanakitaka kutoka kwao. Kwa hiyo muunganiko ambao unaweza ukawapa nchi 32 baadaye labda mwaka huu ni muungano ambao Biden ataendelea kujivuna nao, kwa sababu katika kipindi chake ndio hawa mataifa mawili muhimu kabisa yamejiunga na NATO. Kwa hiyo lile tishio ambalo Urusi alikuwa analiogopa kwa Ukraine kujiunga na NATO kama kauli yake anavyosema, mimi mara kadhaa nimekuwa nikikataa hiyo kauli. Mimi msimamo wangu uko tofauti kwenye hili. Mimi sijawahi kuamini kuwa Urusi alivamia Ukraine kwa sababu ya kujiunga na NATO.
na NATO
Hilo huwa nalikataa kwa sababu huwa nauliza mara zote, mwaka 2014 aliingia kwa sababu gani? Kwa sababu 2014 alichukua Crimea. Na azimio la bunge la Ukraine kuidhinisha kuwa sisi tunataka kujiunga NATO limekuja juu ya 2014 kuwa sisi tunataka kujiunga NATO. Kwa hiyo kabla ya pale ilizungumzwa tu 2008, lakini wala hawakuwa na huo mpango wa moja kwa moja.
2008 ya
Sasa Urusi aliingia 2014 kufanya nini? Ndio hili ninalokuambia. Aliingia kwa kuihofia Ukraine. Leo hii mpaka umeongezeka wa kilomita 1300 wa Finland kati yake. Sasa leo anatoka kutoka St. Petersburg kwenye bandari yake, tayari anakutana na mshirika wa NATO hapa Finland, mbele yake kuna Sweden, akigeuka hapa kuna Norway, akirudi huku kuna Poland. Hawa wote ni NATO. Akirudi upande wa pili huku ikiwa Ukraine akiingia, maana yake utakutana na Ukraine, utakwenda mbele kidogo unakutana na Uturuki, yote inakuwa vile. Sasa alichokifuata Urusi wakati huo kilikuwa ni kidogo, yani tishio lilikuwa ni dogo sana, lakini sasa tishio ni kubwa zaidi. Mwaka 1989 nchi ya mwisho ya NATO ilikuwa ni Ujerumani. Wakati huo ilikuwa mwisho, hapa ilikuwa Ujerumani, hapa ndio NATO walikuwa mwisho wao. Lakini tunazungumza 2023, manake hakuna nchi ya NATO ilikuwa inashare mpaka na Urusi wakati huo, hakuna. Baada ya kuvunjika Ujerumani Mashariki na Magharibi, Urusi aliondoka, baada ya kuiachia Ujerumani aliondoka akarudi kwake. Kwa hiyo hapakuwa na nchi yoyote ina mpaka na kati ya NATO na Urusi.
na Urusi, tofauti na sasa.
Lakini leo hii kuna mpaka wa zaidi ya kilomita 2500 kati ya Urusi na NATO. Kwa hiyo wanaweza wakajisifu kuwa tumepiga hatua kubwa kweli, na ikawa ni hivyo, na huo ndio uhalisia.
Sawa. Shakur, pamoja na hiki anachokisema Rabi, amegusia swala ambalo watu wanajiuliza. Kwa muda sasa ilionekana Rais Erdogan wa Uturuki alikuwa anaweka ngumu kwenye swala la Sweden kujiunga na NATO, lakini sasa hatua inaonekana ni nzuri na mabwana wakubwa wa NATO wanashangilia baada ya kuona kwamba Erdogan ameruhusu bunge sasa liangalie ile itifaki ya pengine kumruhusu Sweden kuingia katika umoja wa NATO. Nini kimemkuta Erdogan?
Erdogan, kitu kilichomfikia watu wanasema hapa Marekani ni kwamba ahadi aliyopewa ya kupata ndege za F-16 kwa muda mrefu alikuwa anataka, bunge la Marekani limekataa, na hivyo baada ya kuzungumza na Rais Joe Biden ameweza kumhakikishia kwamba atafanya kila njia kuhakikisha kwamba anapata jambo hilo. Na kama tunavyojua ni kwamba Erdogan alikuwa anapinga zaidi Sweden kuingia kwa sababu anawashikilia au anawapatia hifadhi wale wapiganaji wa Kikurd PKK. Kwa hivyo alitaka makubaliano yafikiwe, wale waondolewe kule. Nafikiri hilo la pili amehakikishiwa kwamba watatafuta suluhisho. Alafu la tatu lilitokea yule Mwiraki alikwenda kuchoma Qur'ani. Kwa hivyo mambo haya yote wakahakikisha kwamba hayatofanyika au watachukua hatua, manake Sweden ilisema walikubali kwamba walifanya makosa kutoa idhini. Kwa hivyo nafikiri Erdogan ameona kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa kukubali kuiruhusu Sweden, ingawa pia aliwashtusha wajumbe kwamba alisema bunge bado halijaidhinishwa, halitaidhinishwa kipindi cha wakati huu kwa sababu bunge liko katika likizo. Kwa hivyo Erdogan nafikiri ameona ukweli wa mambo kwamba kuna umuhimu kama ulivyosema hapo, Sweden iko upande wa kaskazini, na kama tunavyojua katika siku za hivi karibuni kulikuwa na mvutano katika bahari ya Arctic kati ya majeshi ya Russia na Marekani. Kwa hivyo hivi sasa wana uhakika. Kwa hivyo nafikiri Erdogan matakwa hayo yameweza kumsaidia kubadilisha msimamo wake. Huenda pengine vile vile akaahidiwa mambo mengine ambayo bado haijatangazwa hadharani, ndio tunafikiri imemsababisha Erdogan kubadilisha msimamo wake.
Haiwezi kuwa na pengine hatari kwake Erdogan. Mathalan, leo ameidiwa swala hilo la ndege na swala wa Kurdi. Ikitokea kwamba mchakato umemalizika na Sweden imeingia kwenye NATO alafu Marekani akakaa kimya, itamjengea picha gani huko mbele ya safari yake ya kisiasa?
No, yani haito ye, ukiangalia ni kwamba ye ameshakaa vizuri kwa sababu amepata ushindi katika ile uchaguzi. Kwa hivyo ana miaka 5 vile vile imemsababisha kupata nafasi ya kuendelea kuongoza Uturuki. Kwa hivyo nafikiri pia wasiwasi huo umeshaondoka. Kwa hivyo amepata ushindi mkubwa upande wote, amepata ushindi mkubwa upande wa Marekani kwamba atapata silaha, na amepata ushindi kwa Waturuki kwamba wamemchagua kwa mara nyingine. Nafikiri hapo akija kukaa Sweden atakuwa hana wasiwasi mkubwa.
Sawa sawa. Rabi, ana cha kupoteza Erdogan?
Lakini kuongezea hilo, naongezea hapo, Uturuki sio mdogo kihivyo, yani kuhisi kuwa unaweza ukamchezea unavyotaka. Na ndio maana unaona amebaki kuwa na misimamo yake, hapelekwi na msimamo wa Urusi wala msimamo wa Marekani, amebaki kusimama kama Mturuki. Na Erdogan ndio alirudisha Uturuki kuwa ya hivi. Anashikilia maslahi makubwa sana kwenye mpaka wa Syria ambao Marekani ndani yake hapo. Kwa hiyo kama Marekani anaweza kwa lugha ya vijana kumzingua, anaweza akamzingua pia naye kwenye mpaka, lakini amewaambia kuhusu kumleta kwenye Umoja wa Ulaya na hilo alizungumza chini kwa chini. Yeye Uturuki ana wakimbizi milioni 4 kwenye nchi yake ambao wengi wao wanataka kwenda Ulaya na mipaka ya Ulaya ipo kwake. Kwa hiyo kama wanaweza kumfanyia lolote, bado pia anaweza kufungua mpaka akaruhusu wakimbizi kuingia, ambapo kuwa Ulaya ni kitu ambacho hawakitaki. Kwa hiyo hao washirika wa Marekani lazima wawe dhamana ya mazungumzo ya Biden. Hawezi kuzungumza yeye moja kwa moja na Biden hivi tuzungumze, kwa sababu Marekani anaweza kuja mtu mwingine akageuka. Ni lazima mazungumzo yanayozungumzwa kati ya Erdogan na Marekani yanakuwa na dhamana ya wengine, kuwa nyinyi mtabeba hii dhamana ikiwa huyu atakuja kunigeuka. Kwa hiyo Uturuki ameshika upande wa panga kule kwenye ukali wameshika wao, ikiwa kwa lolote wanaweza kumgeuka, bado naye anaweza akageuka na wakaumia zaidi.
Upanga. Sawa, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mjadala huu, pengine sasa tuangalie ile ambalo matarajio yamekuwepo, kwa sababu unapozungumzia swala la NATO, ajenda kubwa sasa hivi ni swala la vita vya Urusi na Ukraine. Vita ambavyo tulianza kuhesabu wiki, miezi, nusu mwaka, mwaka na sasa takriban mwaka na nusu unaelekea. Mpaka sasa jumuiya ya kimataifa inaonekana imeshindwa la kufanya kuweka meza ya mazungumzo kati ya mabwana hawa wawili, na kila upande pamoja na kwamba una mashinikizo yake, lakini hata ndani ya Umoja wa Mataifa kwenyewe inaonekana pande ziko nyingi. Nini kinafuata sasa mwaka mmoja na nusu?
Hao jumuiya ya kimataifa ndio wenye vita yao. Kwa hiyo hawajaamua bado kuwa hii vita tunataka tuifanyeje. Kiuhalisia nimekuwa nikizungumza, Urusi anataka mazungumzo. Mara nyingi amekuwa akilizungumza hilo, anataka mazungumzo. Lakini wenye vita yao ambao walikuwa Vilnius kule bado wana malengo yao, wanataka wao bado wako kwenye uwanja wa vita, na ndio maana taarifa unazozipata kutoka kwenye uwanja wa vita unasikia kuwa Uturuki amezuia mashambulizi, Uturuki amezuia nini, Urusi amezuia mashambulizi, Urusi amezuia mashambulizi. Kwa hiyo unaweza kuelewa moja kwa moja anazuia nini? Anazuia mashambulizi ambao kuwa hao yanatoka upande wa pili, sio kuwa wamepigana, anazuia yale mashambulizi. Maana yake nini? Hawa bado wana imani kuwa baada ya kutoa mafunzo ya kutosha, wakapeleka vifaru vya kutosha, wamepeleka silaha za kutosha, sasa hivi wanatoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine kuendesha F-16, wazilete na zenyewe pale, kuwa bado hesabu yao ya kwanza na ya pili na ya tatu nadhani bado hawajafika huko mwisho. Wakishafika mpaka mwisho wakaona kuwa hili haliwezekani, sasa wanaweza wakafungua hayo mazungumzo, wakamwambia Urusi, njoo tukae kwenye meza sasa tuone tunaweza tukakubaliana vipi.
Lakini Urusi naye anasema ana silaha zake kazituliza tu, anasubiria.
Huo ni uhalisia huko vile, kila mmoja ana silaha zake ambazo amezituliza. Kwa hiyo bado wenye vita hawajaamua kuimaliza vita yenyewe, kwa sababu hii vita ni script ambayo imeandikwa na watu na wanatekeleza, wanatembea pale pale. Kwa hiyo unaweza kumuona Zelensky kama yupo hayupo, lakini yupo.
Yupo.
Yeah.
Sawa sawa. Shakuru, unasemaje, nini kinafuata sasa baada ya kuwa tumezungumza kuhusiana na hii vita mwaka mmoja na nusu takriban sasa?
Swala lililoko hapa kama alivyoeleza ni kwamba nafikiri vita vitaendelea mpaka mmoja aseme kwamba ameshindwa, lakini vile vile Biden amezungumzia swala la kujaribu kuangalia namna gani kumaliza hivi vita. Utaona kwamba katika mkutano huu wa NATO kwa mara ya kwanza wameunda baraza la Ukraine na NATO katika utaratibu wa kuingiza Ukraine katika NATO, na inasemekana huenda Tume hiyo vile vile au baraza hilo manake linaweza kuanza kuzungumza juu ya masuala gani ya kufikia mawasiliano na makubaliano. Kwa hivyo Rais Erdogan vile vile inaonekana kwamba huenda anataka kuanzisha mazungumzo. Amejaribu, amejaribu, lakini hakuna. Lakini nafikiri hivi sasa kutokana na makubaliano ya kuingiza kwa Sweden na nini, wamemaliza kitu kilichoko hapa hivi sasa, wameshapeleka silaha zote na ni majaribio ya silaha zao. Nafikiri hivi sasa wanahisi kuna haja ya kuwepo na mazungumzo. Kwa hivyo kitu kilichobaki hivi sasa nafikiri ni kwa Biden, maanake lazima tuseme kwamba kama tulivyokuwa tukizungumza, Biden amepata ushindi mkubwa sana katika kuimarisha NATO. Biden amefanya kazi nyingi sana kurejesha umoja wa jumuiya hiyo. Kwa hivyo yeye hivi sasa anasikilizwa sana na watu wanaona kwamba hapa Marekani kuna shinikizo kinaanza polepole. Watu wanasema hatutaki silaha zipelekwe, panabidi pawepo mazungumzo. Kwa nini viongozi hawa hawafanyi mazungumzo? Kwa hivyo huenda hatua inategemea kishinikizo hapa Marekani. Ikiwa watu watajitokeza kwa wingi kutaka amani, Biden atakuwa hana budi isipokuwa kuwaita wenzake na kusema tutafute mkakati wa kuitisha amani.
Nikushukuru sana kwa kushiriki nasi katika mjadala wetu wa leo.
Asante sana, shukran.
Naam, huyo ni Abdul Shakur Abud, yeye tumezungumza naye akiwa kule Washington nchini Marekani. Ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, lakini pia mchambuzi wa siasa za kimataifa. Na hapa studioni pia tumekuwa naye Ibrahim Rabi, karibu sana na tunashukuru.
Shukrani sana bwana.
Pia naye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tumeangalia mkutano wa NATO wa kule nchini Lithuania na mambo ambayo yamekuwa yakijadili, hasa kubwa ikiwa ni ajenda ya mustakabali wa Ukraine ndani ya NATO kwa maana wanachama. Ni lini imebaki kitendawili, ingawa wanamhakikishia kwamba nafasi yake itakuwepo. Tukutane wakati mwingine katika kipindi hiki.